Ujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea kuhusiana na ukuu wa Mwafrika, lakini na masuala yote yanayohusu uzalendo. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana mahali hapa. Leo nataka kuangalia kidogo kuhusiana na ziara ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan nchini Kenya. Kuna watu wengi sana wamekuja na maoni tofauti tofauti. Kuna watu wengi sana wamekuja na maoni ambayo wanadhani kama hii ziara ilikuwa ni ziara mbaya kwa sababu hivyo. Lakini pia kumekuwa na vitu vingi ambavyo kimsingi vinaonyesha kana kwamba kwa kauli zile zinazotoka Kenya ni kana kwamba wanalaumu ule uongozi uliopita wa mfalme wetu Magufuli kwamba alizorotesha uhusiano kati ya haya mataifa mawili. Kwa hiyo wengine wanapongeza juhudi za mama kwamba ameenda Kenya na sasa hatuna shida. Lakini kuna wengine wakati huo huo wanalalamikia pia kwenda kwa huyu malkia wetu katika nchi ya Kenya. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya namna hiyo. Kwa na mimi nimeona ngoja tukae tuliongee hili, alafu tunalitazama katika mtazamo gani? Hasa katika ukuu wa Mwafrika hili tunaliangalia namna gani? Kwa ndio maana niko hapa ili tuweze kuongea mawili matatu ambayo tutaenda kushirikishana mimi pamoja na wewe mtazamaji wa IBM Channel. Okay, jambo la kwanza ambapo unajua kabisa tutatakiwa kuelewa kitu kimoja kwamba kila kiongozi anayeingia madarakani hasa kwenye nchi yetu ya Tanzania, kila kiongozi anakuwa na maono yake mwenyewe. Lakini mbali na hilo, unatakiwa ujue kitu kimoja kuwa Magufuli kama Magufuli alikuwa ni mjamaa. Lakini Mama Samia Suluhu Hassan yeye ni mwanadiplomasia. Na mwanadiplomasia huwa anaamini sana katika mahusiano na mataifa mengine. Lakini mjamaa huwa anaamini sana katika kujitegemea yeye kama yeye, aweze kusimama yeye kama yeye. Hapa kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana kuweza kuvielewa. Kuna mwanadiplomasia. Mwanadiplomasia ni kama hivi mama yetu, Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni mwanadiplomasia ambaye anaamini katika ushirikiano, katika kushirikiana na mataifa mengine ndivyo tunavyoweza tukafanya nini, ndivyo tunavyoweza kupiga hatua mbele. Ndio maana ulisikia kwenye hotuba mojawapo ya kwake aliongea akasema hivi, wataalamu wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kwenda mbali zaidi basi nenda na wenzako. Umeona? Kwa maana yake hizi ni kauli za mwanadiplomasia, ambapo mwanadiplomasia atakwambia kauli za namna hii. Lakini mtu mjamaa ambaye ni mjamaa, yeye ataamini mimi nitatumia kila nilichonacho ku make sure ninapiga hatua, ku make sure ninaenda mbele zaidi. Kwa hili ndilo tutakalokuwa sasa hapa tunajaribu kuliangalia na kuliona, je, liko namna gani au likoje likoje. Kwanza tukumbuke kuwa Kenya kama Kenya walizuia mahindi yetu yasiweze kuvuka wapi? Yasiweze kuvuka Kenya, wakidai mahindi yale yalikuwa na sumu. Maana ndo madai yaliyokuwepo wakati ule kwamba mahindi yale yalidaiwa kuwa yakiwa na sumu, kwa hawaruhusu mahindi yenye sumu yaende yakawa affect kule Kenya. Lakini juzi hapa Mama Samia Suluhu Hassan alipoenda kule Kenya, unaona Rais Uhuru Kenyatta kitu alichokiongea, alisema anaruhusu mahindi yaweze kuingia Kenya. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, je, hii sumu imeondoka? Je, ameruhusu, ametoa wiki mbili kwamba wiki mbili tu waziri wa nafikiri kwa ni waziri wa fedha nafikiri aliagizwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, aliagizwa kuwa make sure ndani ya wiki mbili tayari mahindi mmeyaruhusu yameweza kuingia wapi? Yameweza kuingia Kenya. Kwa hiyo hapa unagundua kuna kitu kimoja hapa na hiki kitu unachokigundua unagundua no, kulikuwa na tatizo hapa. Haikuwa tu hivi hivi, kwa sababu kama mahindi yale yalisadikika yana sumu, swali la kujiuliza, sumu imeenda wapi leo?
Ni swali tu kidogo ambalo nataka tujiulize. Ndio maana nikasema niko hapa leo tujaribu kuongea kwa sababu ya ushirika ambao sasa tumekuwa na ushirika na watu wa Kenya. Na kama tujuavyo watu wa Kenya ni ndugu zetu. Nilikuwa nasikia hotuba ya Mama Samia Suluhu Hassan, malkia wetu hapa Tanzania, alikuwa anaongea kwamba sisi tumekuwa ni ndugu tangu miaka mingi, na akajaribu pia kuongelea hata wanyama wanaopata mimba Kenya wanakuja kuzalia wapi? Tanzania. Akauliza kama wangekuwa ni watu hawa, je, wangekuwa na uraia wa wapi, wa Kenya au wa wapi? Na aliongea kitu kimoja kizuri ambacho nilikipenda. Alisema sisi hatutaenda kugawanyika kwa mipaka ambayo wakoloni walituwekea. Aha, hapa ndio kwenye pointi yangu ninapotaka kuja hapa. Na pointi yangu ni hii hapa. Tatizo sio wa Kenya, tatizo sio wa Tanzania, ila tatizo linabaki kuwa tatizo, na tatizo ndilo linalotakiwa kushughulikiwa. Ni muhimu sana. Tatizo sio wa Kenya, tatizo sio wa Tanzania, ila tatizo linabaki kuwa tatizo, na inabidi tatizo ndilo lishughulikiwe. Lisiposhughulikiwa tatizo, hapa kutakuwa na unyonyaji kati ya nchi moja itakiwa na mnyonya mwenzake. Tusipolishughulikia hilo tatizo. Na tatizo lenyewe ni tatizo la namna gani? Nitaenda kuliongea hapa, wewe usijali kabisa, kwa sababu tuko hapa na tuko pamoja kabisa. Tatizo liko hivi. Watu walipokuwa wanaongea naongea kuhusiana na opinions za watu walichokuwa wanakiongea kuwa Kenya kama Kenya, mara nyingi sana huwa ndugu zetu hawa wamekubali sana kutumika na watu wa nje, kutumika na mabeberu. Na nirudi hapa kwamba ushirikiano wa nchi za Afrika, mimi ninafurahi endapo Wakenya wakija kuwekeza Tanzania au sisi wa Tanzania tukaenda tukawekeza Kenya. Hilo ni jambo zuri sana. Isipokuwa sasa unaona jinsi tulivyo, tumeanza kupigana sisi wa Tanzania na Wakenya, tunaanza kushindana, kwa nini Wakenya wanakuja, kwa nini hivi na hivi, lakini ndo hivyo ndo ujue sasa ukoloni wa wale watu mabeberu, yani divide and rule. Yani hapa tu tayari wanakuwa wamefaulu kufanyaje? Wamefaulu kutufanyia nini? Kutugawa. Okay, nachokiongea hapa ni nini? Nachokiongea ni hiki hapa. Watu walipokuwa wanalalamika kuwa Kenya kama Kenya ni nchi ambayo inatumiwa na mabeberu. Sijajua taarifa hizi zina ukweli kiasi gani. Kwa hiyo watu sasa wanakuwa na wasiwasi, ikiwa Kenya inatumika na mabeberu, how comes sisi tunaenda kuungana nao? Ndio maswali ya watu haya ambayo kimsingi ndo watu wanaojiuliza hayo kwamba sasa huu ushirikiano kati ya Kenya na Tanzania ni mambo ya namna gani haya yanavyokuwa. Kwa watu walikuwa na matatizo ya kwamba ikiwa Kenya wanakubali kutumika na mabeberu, nimesema ni watu wanaongea, sio mimi naongea, kwa sababu by the way Kenya imekuwa ni kitovu cha mambo mengi sana ya kimataifa. Wanakuja wapi? Wanakuja Kenya. Ndio maana watu wanaongea, kwa wanachoongea lazima na sisi tukiongee. Kwa hiyo wamekubali watu wengi kuwa Kenya kama Kenya imekuwa ni kitovu cha vitu vingi sana kutokea nje. Kwa na pia vile vile serikali ya Kenya kama unavyojua kuwa mikopo mingi sana huwa wanakopa kutoka nje na nini. Hata juzi juzi hapa kulikuwa na nini na rumors zile kwamba bandari ya Mombasa ni kama Wachina wanataka kuichukua kwa sababu ya mikopo ambayo serikali ya Kenya imekuwa ikikopa. Kwa hiyo hata wale wakubwa wakiwaambia Wakenya fanyeni 1 2 3 hawawezi wakakataa kwa sababu ya kutumika na watu wa nje. Hilo ni tatizo moja. Kwa hiyo tatizo liko hapa. Sioni shida mimi kama nchi za Afrika zitaanza kuwekeza Afrika. Hilo sio tatizo. Tatizo langu liko kwenye nchi za nje kuja kuwekeza huku kwetu. Lakini angalia sasa hivi tumejisahau. Kwa sababu Kenya wakija kuwekeza Tanzania it's okay. Lakini je, tuna sheria madhubuti za kuweza kuhakikisha kwamba uwekezaji huu unakuwa ni uwekezaji mzuri, sio uwekezaji mbaya? Hilo ndilo jambo la msingi. Lakini Wakenya wakija kuwekeza kwetu Tanzania, mimi naona ni hivi sana kuliko tuende tukachukue wazungu, tuende tukachukue Wachina wezi wanaokuja kutuibia ndio waje kuiba rasilimali za huku kwetu.
Na hata nilikuwa nasikia juzi hapa Dodoma watu wa kutokea Burundi, kuna kiwanda wanajenga pale cha mbolea ambacho kinachukua mabilioni ya pesa. Ili likanifurahisha sana kama nchi ya Burundi inaweza ikaja kuwekeza Tanzania, na Tanzania pia inaweza ikaenda Rwanda ikawekeza, au ikatoka hapa ikaenda Kongo kuwekeza. Yani ni jambo zuri, lakini kuliko wale watu wa nje. Ila tunachokiangalia sasa, au watu wanachokiangalia, je, tuna sheria zinazoweza yani kuwafanya hawa watu hawa wawekezaji hata kama ni kutoka ndani ya taifa, I mean ya bara letu la Afrika. Je, kuna sheria madhubuti ya kuweza kuwadhibiti ili waweze kulipa? Kama sheria ipo, tatizo ni nini ndugu zanguni? Tatizo hamna. Ila sasa turudi hapa kwa sababu tumesema Wakenya sio tatizo wala Watanzania sio tatizo. Tatizo linabaki kuwa tatizo, na tatizo ni lazima liweze kushughulikiwa. Tukiweza kulishughulikia tatizo, it's okay. Tatizo linakuwa hapa, wenzetu wa Kenya wako serious na maisha. Naomba hili niongee na Watanzania wenzangu. Wenzetu wa Kenya wako serious sana na maisha. Watanzania wengi tunapenda sana stori za vijiweni. Hilo ndilo tatizo litakapokuja hapo, ndipo kutakapokuwa na tatizo hapo. Mimi nakumbuka zamani ukienda kwenye hoteli au ukienda mahali ambapo Mkenya ndio amewekwa kuwa customer care, utapenda huduma yake, namna anavyokukaribisha, hasa kama wewe ni wa kiume na yeye ni wa kike, unaweza ukahisi hata kama ni vipi, yani hapa amenipenda au ni nini? Yani nini, wamefundishwa customer care. Kwa hiyo iko hivyo. Lakini ukija sasa kwenye maduka ya wabongo wabongo wenzangu, kwanza unamkuta mtu yuko busy na simu na anachati pa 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 pa, yaani wewe ndio uanze kumsalimia. Kwa hiyo tatizo linakuwa hapa kwamba Wakenya wako serious sana katika kufanya mambo, lakini Watanzania wengi hatuko serious kwenye kufanya mambo. Watanzania naomba, huu ni ukweli, lakini ni ukweli unaouma. Naomba tuambiane ukweli. Tunaweza tukaanza kulaumu vitu vingine, lakini vitu vingine kumbe ni sisi wenyewe. Mimi nilikuwa naiona hii. Kwa hiyo sasa tunachokiangalia hapa ni sheria. Tunaamini kabisa sheria ipo na sheria hizi zipo, na kama sheria zipo basi mambo yote yataenda vizuri tu. Tusiwe na nini? Tusiwe na wasiwasi. Lakini kumbuka point, key point niliyokuambia kwamba hauwezi ukamlinganisha sana Mama Samia Suluhu Hassan na Magufuli kwa sababu itikadi zao zinatofautiana. Mtu kama mtu. Naongelea mtu kama mtu, kwa sababu wao wote ni chama kile ambacho ndio kimewaweka hapo madarakani. Lakini naongelea mtu kama mtu. Magufuli aliamini sana katika sera ya kujitegemea au tunaweza kusema ya ujamaa. Lakini mama yetu anaamini sana katika nini? Diplomasia. Kuwa mwanadiplomasia, yani kuweka ushirika na mataifa mengine. Kwa hiyo hapo ndipo pana tofauti kati ya Magufuli na rais aliyeko sasa hivi. Kwa hiyo huyu rais aliyeko sasa hivi kwa sababu anaamini katika diplomasia diplomacy, kwa sababu anaamini sana katika hiyo, ndio maana utaona safari zina hivyo zinakuwa ni nyingi. Anaweza akatoka kaenda Uganda, akatoka kaenda Kenya, na tegemee pia atatoka kwenda sehemu zingine pia. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana diplomasia. Lakini jambo la msingi kwetu sisi ambalo mimi ningependa sasa niliweke sawa ni kwamba hatutakiwi sana, kwa sababu kuna watu mpaka sasa wanaingia kwanza kumtukana. Hautakiwi kumtukana. By the way, jua huyo ni kiongozi wako. Na kama ni kiongozi wako, ni dhambi kumtukana kiongozi wako. Jambo la msingi ni kusapoti. Jambo la msingi, kama kuna mahali pana shida, basi tushauri, lakini sio kutukana. Hata wewe mwenyewe ungekuwa ni kiongozi alafu mtu akakutukana, ungejisikiaje? Bila shaka ungejisikia vibaya. Kwa mimi ninaomba ndugu zangu ni wa Tanzania au na Waafrika wenzangu kwa ujumla, sio tuanze kumtukana. No. Kama kuna mahali pa kushauri, basi peleka ushauri. Kama kuna mahali pa kuongea, basi ongea, lakini sio utukane, kwa sababu at the end of the day huyu ni kiongozi wako, huyu ndio malikia wetu. Yaani hata ukatae, hata ufanye nini, ndio ye ndio malikia. Sasa utafanya nini? Yani una lipi tena la kuongea hapo? Una kipi cha kufanya? Ndio maana nasema kama ni mahali pa kushauri, huwa tunashauri. Kwa mfano, tunashauri kuwa chanjo kama chanjo tusipokee. Kwa nini tusipokee? Kwa sababu ni kitu chenye madhara. Hiyo unaweza ukashauri, lakini sio kufanya nini, sio kutukana. Naomba nikusomee mstari mmoja hapa katika kitabu cha Mithali sura ya 21 mstari wa kwanza. Anasema, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, Kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Yaani moyo wa mfalme, malikia hivyo. Hapa kwa sababu hapa imetumika mfalme, tungesema moyo wa malikia huwa katika mkono wa Bwana kama mifereji ya maji. Bwana huyu sasa huugeuza huu moyo popote apendapo. Kwa jambo la msingi ni kumwombea, sio kumtukana. Hauwezi ukasolve tatizo kwa kutukana au kwa matusi. No, omba. Ukiomba, kama una uwezo wa kushauri, shauri. Una uwezo wa kuongea, ongea, lakini haitakiwi tuanze kutukana, kwa sababu kutukana haifai. Lakini kitu kimoja ambacho watu wanajiuliza hasa kuhusiana na huu ushirikiano na wenzetu hawa wa Kenya ni jambo la msingi sana hapa ambalo linaulizwa na watu kwamba je, katika ushirikiano anayefaidika ni nani? Atakayefaidi ni nani kati ya Mtanzania au Mkenya? Atakayefaidika hasa hapa katika huu ushirikiano ni nani? Hilo ndio jambo la msingi ambalo watu wana maswali kichwani. Kwa haya maswali na mimi ninaomba niulize kwa niaba ya hawa waliouliza. Je, kwani mfaidika hapa ni nani? Kwa sababu tunachokitaka kama mfalme wetu alivyokuwa ameongea kwamba tunahitaji win-win situation. Sasa katika hili hapa anayefaidika zaidi ni nani? Kwa sababu uwekezaji upo tu. Hata Marekani ina wawekezaji, China ina wawekezaji, Uingereza ina wawekezaji, bara la Ulaya, nchi za Ulaya zina wawekezaji. Lakini wawekezaji wale wamewekewa yani kuna sheria ya nchi ambayo sheria ya nchi, mfano kama Uganda, kule kuna bomba la mafuta ambalo mwekezaji amekuja kutaka kufanyaje, kutaka kulijenga lile bomba la mafuta, lakini wao wametoa nini? Wametoa gharama za yule mwekezaji, alafu wakasema baada ya hapo kinachopatikana itakuwa ni 50% kwa 50%. Kwa maanake pale wameenda na nini? Na win-win situation. Kwa swali ambalo watu sasa ndio wamebaki kujiuliza kuwa je, kati ya manake kati ya ushirika kati ya Kenya na Tanzania, je, nani atafaidika? Je, tutafaidika wote? Na watu wanaogopa hiyo weza kwamba huku Kenya wamewekeza nafikiri ni makampuni kama 500 hivi na, lakini sisi kule kwao ni kidogo sana. Lakini kauli nyingine ambayo watu inawatatanisha na kuwatatiza ni hii moja ambayo Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta aliiongea kuwa huku watu watakuja wasiwe na work permit ila wafuate sheria. Swali, kuna sheria gani iliyokuwa inavunjwa na Watanzania? Na kitu kingine watu kutokana na historia, unajua sio Wakenya wote, Wakenya ni ndugu zetu by the way, lakini kuna watu ambao walikuwa wanadharaulika sana kule nchini Kenya ambao ni Watanzania walikuwa wanadharaulika nchini Kenya. Mfano, nakumbuka yule mbunge Jagwa, maneno aliyoyaongea kuhusiana na Watanzania, lakini tunashukuru Mungu hizi serikali mbili ziliingilia kati na kwamba basi ni mtu tu alijisikia kuongea vile. Kwa hiyo hapa tunaamini kabisa kuwa malkia wetu amefanya uamuzi wa busara kwamba wawekezaji kutoka Kenya waje, lakini sheria ifuatwe na sheria hii isipindishwe pindishwe. Hilo ndio jambo la msingi ambalo nitaka tuongee kwa siku ya leo, lakini jambo la msingi, hebu muombee muombee. Huyu ni kiongozi wetu, ni malkia wetu, ndo ameanza na ni mapema mno mtu mwingine kwanza kukosoa, maana ndo ameanza. Yani unawezaje kukosoa? Mimi nakumbuka hata wakati Magufuli ameanza alipokuwa tu ameanza ile miezi mitatu ya mwanzo watu walianza kumtukana sana. Nafikiri na wewe utakuwa unakumbuka. Lakini watu nikawa nawaambia no, msimtukane, muacheni kwanza kwa sababu muda utaongea. Sasa leo umeanza kutukana, unajua huko mbeleni anachokiwaza huyu malkia anachokiwaza ni nini? Kwa hiyo tusianze kunini, yani kuanza kutukana. Mimi ndo ujumbe wangu, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni kiongozi wetu, huyu ndo malkia wetu. Kataa ukubali. Hata ukitoka Tanzania uende nchi yoyote, ukiulizwa rais wako nani, hautamtaja Joe Biden au hautamtaja Xi Jinping wa China, utamtaja Samia Suluhu Hassan, ndio kiongozi wako. Kwa jambo la msingi ni kumwombea tu. Umeona, kama unaona kuna mahali jambo haliendi sawa, nimekuambia kwamba tumuombee, lakini kama kuna maoni tuweza kuyapeleka mahali, tuweza kuyapeleka kwamba tunaomba serikali itusaidie kwa hili hapa, iamue hivi, iamue hivi, iamue hivi. Otherwise ni kushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, ulikuwa nami Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Tuendelee kujifunza zaidi na elimu za ukuu wa Mwafrika bado tunaendelea nazo, lakini kwa leo niliona kwanza niongelee hili kati ya ushirika huu wa Kenya na Tanzania, kwa sababu watu wana mashaka na watu wana wasiwasi kulingana na historia, namna ambavyo Kenya tunaifahamu au Wakenya wanavyofahamika huku kwetu na wakija huku kwetu. Lakini Watanzania ni waombe jamani, tupunguze stori nyingi. Watanzania tufanye kazi. Wenzetu Kenya wanafanya kazi, hilo ni ukweli. Yaani hata ukatae hata ufanye nini, wenzetu wa Kenya wanajua kufanya kazi na kitu wakipewa huwa wanafanya, wananyosha kweli kweli. Kwa hiyo mimi ninaomba na sisi Watanzania tuige ile, tuache hizi stori za vijiweni, tuache maneno maneno, tupige kazi, alafu kazi ndio itatuamulia sasa kwamba nani ni nani au yupi ni yupi. Asante sana, nikushukuru, asante.